Habari zenu wapenzi watazamaji, nazungumza nikiwa na adabu zilizosheheni. Mambo vipi? Habari zenu jamani, mimi naitwa Masoud Kipanya, ni CEO na founder ama mwanzilishi wa kaypee Motors, kampuni ya kwanza Tanzania kutengeneza magari ya umeme. Yaani jinsi inavyotajwa utafikiri kampuni fulani kubwa lina nini? Unaweza kuwauliza watu 800,000 hawana mfukoni, lakini tayari hiyo ni mipango ya baadaye mikubwa sana. Kwa hiyo ni kampuni ya kwanza Tanzania ambayo imesajiliwa kama watengenezaji wa magari ya umeme. Tarehe 2 bwana, ndio siku ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, ndio siku ambayo tuliuthibiti ama tulijitambulisha kwa Watanzania kitu ambacho tunakifanya. Ilikuwa Serena, katika hoteli ya Serena pale. Shughuli tuliamua kuifanya kuanzia saa 10 hivi, ndio kwa mara ya kwanza tuliwaonyesha Watanzania wa Afrika na watu wa duniani, kwa maana ya kwamba Watanzania waliokuwa sehemu mbalimbali kupitia online TVs walipata nafasi ya kuona kwa mara ya kwanza gari ambayo tumeitengeneza. Unajua, takriban wiki kama 2 nyuma yake tulianza kutease, tulianza kuwaambia watu kwamba bana, tuliamua kutumia maneno chaji ndoto yako, electrify your life. Masoud Kipanya, chaji ndoto yako, Serena Hotel, tarehe 2 mwezi wa 4 kuanzia saa 10 live on Clouds TV. Tulikuwa tunayasema hayo maneno kila siku, tukawa tuna post zile, lakini watu hawaelewi ni kitu gani. Na huwezi amini, kulikuwa kuna labda ni kitu fulani, labda ni kitu fulani, lakini mwisho wa siku ikafika tarehe 2, siku 3 kabla tuliwaambia, actually siku 5 kabla tuliwaambia ni gari ya umeme. We Masoud, hebu tuache. Ikafika siku ya siku, jambo likawekwa bayana. Tuliwaalika marafiki zetu, watu mbalimbali, ma CEO wa taasisi mbalimbali, tukawaalika wananchi mbalimbali ambao walipata nafasi ya kupata kadi zetu, lakini wananchi wengi zaidi tuliwaalika kupitia TV. Tukawaambia kwamba hatuwezi kumwalika kila mtu aweze kuja. Kwa hiyo wengi wakaona kupitia TV. Na hivi ndivyo ilivyokuwa siku ya uzinduzi. Naomba nimwite Balozi Abdul Samad Abdurrahim. Huyu jamaa ni mwenyekiti wa Association of Tanzania Oil and Gas Service Providers, watoaji huduma wana Kiswahili chao.
Tunasema watoaji wa huduma katika sekta ya mafuta na gesi.
Huyu jamaa nimemwita kwa sababu nimemwambia tu akaniamini. Nilipomwambia kuhusu gari ya umeme akaanza hapo hapo kupiga simu, anawatafuta kualika watu. Kampigia simu balozi wa India, bahati mbaya hatukuwa naye, yuko njiani anakuja. Kampigia simu balozi wa India, kampigia simu balozi wa Uturuki. Sasa wewe mbona umeniamini hivi? Umenielewa? Like we need people like this.
Ndugu yangu alipokuja kuniambia kuhusu swala hili, nimeona vitu vitatu. Kwanza, Utanzania ameweka mbele, patriotism. Pili, the journey of 1,000 miles begin with one step. Tuwe na ile silo mentality kwamba hatuwezi kufanya. Tuwe na believe kwamba mwenzetu Mtanzania ana uwezo wa kufanya kitu kubadilisha maisha ya watu.
That is the great and proud for you to the Tanzania nations. Why I say like this one? Because the motor, electric motor in Europe, America, it has been developed long time ago. And we China used 8 years and catch up. Now we find our brother and sister country, Tanzania. It is Step into the door. That is the founder by Mr. My brother, Mr.
Masoud.
Masoud Kipanya.
Kwanza napenda nimpongeze sana Masoud, yeye ni zaidi ya mbishi. Kwa kweli hichi ulichodea,
Johnson, gari wewe ushaiona eh?
Na mimi najua kila kitu. Huyu kwa kweli alichodea ni kitu cha ajabu sana. Mimi mwenyewe nilistaajabika sana. Masoud alishare na mimi idea yake, nadhani mara ya kwanza tulikutana Uturuki. Ukaniambia kuna idea hii, akani-invite nikaenda nikaiangalia. Ninachomwahidi Masoud katika kumpongeza na kufanya hii safari yake iweze kukimbia, sisi tuna kampuni ya magari inaitwa Proin Motors, tunaagiza magari. Kwa hiyo sisi tunajitolea kuwa agent kwanza, nishajichomeka hapo.
Napenda kuarifu kwamba leo issue ya Masoud inakuwa streamed katika nchi 11 Afrika, kwa sababu tunaamini he has gone big.
Wow.
Our dream, our thinking is Africans can go big. Masoud ametuonyesha kwamba he can go big. Aliponiambia siku ya kwanza kwamba anataka kufanya kitu gani, nikapata video sinionyeshe, utaniharibia, nataka nione mwenyewe. I want to feel that. Hajui tu mimi for the past 6-7 years na dream yangu inashukaga kila siku, inashuka chini. He's made me think otherwise. I'm going to go big kama Masoud. He has inspired me and I believe Masoud umeinspire Waafrika wengi, Watanzania wengi. Africa today is looking at Masoud, saying Masoud has gone big, Africa should go big. Masoud, we are changing Africa.
Yes. Asante sana.
Brother, congratulations. Thank you.
Asante sana.
Masoud ni shujaa wa kuthubutu. Shujaa wa kuthubutu kwa sababu una deserve kuwa shujaa wa kuthubutu na umeonyesha mfano, lakini pia umebeba jukumu moja la kwamba kuonyesha wale wengine wanaota waote kweli. Ukiota ota kweli. Masoud ametuonyesha mfano kwamba umeota, lakini kile kitu kizuri tunaota ndoto nzuri tunazitamani. Kwa hiyo zile ndoto nzuri tunazozitamani tuzigeuze ziwe za kweli kama Masoud alivyoonyesha. Kwa upande wetu mimi kama mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania tuna component moja muhimu sana ya promotion. Mimi inakuahidi kwamba katika sehemu ya promotion na take hiyo responsibility ya kupromote hii kitu. Whatever the case itakavyokuja tutaipromote kwa sababu una deserve. Sisi ni wanaita agency ya serikali katika kupromote export. Sasa na hii product yako una deserve kuwa promoted na sisi. Na mimi hicho ndo nakuahidi, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Ashatu Kijaji wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ana taasisi nyingi kama hizo ulizozisikia kuhusu masuala mengine ya wanaita, kuna taasisi za uratibu na uwezeshaji, mojawapo SIDO hiyo unafanya kazi nayo na nyingine. Kwa hiyo usiwe na shaka na hilo, kwa sababu ametuma wawakilishi wake, tuko pamoja. Nafikiri njia yako itakuwa rahisi utakapokwama, sisi ma CEO tupo, tutakusaidia, na we kuwa tayari tu, uko nyumbani. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri.
Aya, jamani, twende pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zuberi, naomba uitoe gari sasa. Hivyo bwana, ndivyo ilivyokuwa tarehe 2 pale. Unajua sasa muda ulikuwa umeshaanza kwenda, kama giza linataka kuingia, ndio muda ambao unaona tulikuwa tunazindua hiyo gari, lakini tulisema kwamba tutawapa watu nafasi ya siku 3 za mbele yake kwa ajili ya kuweza kuiona kwa uwazi kutwa nzima, kutwa 3 pale Mlimani City. Lakini umeshuhudia ulichokiona, yakatokea yaliyotokea, wako walioamini, wako ambao hawakuamini kwa sababu ya nadhani finishing ya ile gari ndio kitu ambacho Kiliwasumbua watu wengi sana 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 sana, na hiyo bana ndio ikapelekea mpaka mapokeo yakatofautiana. Kuna kundi kubwa naamini halikuamini, lakini halikuwa na tatizo kubwa sana, likasema okay fine, lakini kuna kundi ambalo halikuamini na likaweka mpaka na ushahidi kwamba hichi kitu si kweli. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliposti, na sisemi kwa lengo la kulalamika, lakini nimefurahia kwa sababu sisi ilitupa raha. Unajua watu walivyokuwa hawaamini, nikawa naiambia timu yangu kwamba hii maana yake ni kwamba tumefanya kitu kuliko matarajio ya watu. Kwa sasa watu hawaamini kama hiki kitu kimefanyika. Ndio huyu mtu mmoja akachukua picha ya gari ambayo imetengenezwa China. Nafikiri mimi nilisoma tu alichokiandika juu, sikusoma sasa messages za chini zilizoendelea kubishana. Mimi nilimwambia tu bana, kama basi hata utupende ndio hivi, lakini maana yangu ni kwamba nilikuwa natamani watu walikuwa waangalie gari ile. Yeye nadhani alikuwa na ushahidi wake, lakini watu wengi walikuwa hawajui kwamba sisi kuanzia day one tulikuwa tunachukua video ili mwisho wa siku watu wapate kuja kuthibitisha. Nitakupa mfano mmoja. Unajua wakati natengeneza bidhaa za plastiki kwenye gari, nilikuwa nasema kabisa bana, kuna watu watakuja kukataa. Tunaanza kutengeneza dashboard hapa. Sawa? Hii tuna makusudi ili msije kesho kesho mkasema tumeagiza, hatujaagiza. Kitu kinaanza na maboksi. Kwa hiyo tukawa tuna shoot kwa video ili mtu kesho na kesho kutwa aweze kuja kuona. Of course hatukuonyesha kila kitu kwa sababu bado kuna siri humo za kiufundi lazima ziendelee kutunzwa. Sasa nini msingi wa kuelezea watu ambao walilipokea tofauti kwamba si kweli? Msingi wa kuelezea si sisi kulalamika. Mimi nimefurahia kwa sababu kama nilivyosema, manake tulichora mstari juu sana, mstari ambao haujawahi kuchorwa na mtu kwenye level, kwenye eneo hili la kutengeneza magari. Na sababu kubwa ya kundi ambalo labda mpaka leo haliamini, linaamini labda nyuma kuna Wachina, kuna Wakorea, ama tumetengenezesha sehemu. Sababu kubwa ni kwamba hatujazoea. Wa Afrika hatujazoea kuwaona watu wa Afrika wanafanya vitu vya namna hii. Hatujazoea. Kwa hiyo mantiki ya kuyasema haya ni kukwambia kwamba hata wewe unayenitazama bado tu hujatumia potential yako, hujatumia uwezo wako wote. Inawezekana kuna sauti inayokuambia huwezi, kuna watu wanakuambia huwezi, au kuna watu walishaambiwa hawawezi kitu ambacho wewe unataka kukifanya ambacho wao walijaribu kukifanya, kwa hiyo unaogopa, na mambo mengine mengi. Rangi hii tunavyoaminishwa, mimi siko katika kundi hilo. Mimi siamini kabisa kwamba rangi hii ni ya kipumbavu hata kidogo, siamini kabisa. Lakini sababu kubwa ni kwamba watu hawaamini. Sasa sisi hichi tulichokifanya, mbona cha mtoto? Wako Tanzania wana uwezo mkubwa, lakini hatujapata nafasi ya kuwapa fursa kuwawezesha wafanye vitu vikubwa. Kwenye lile tukio la kuzindua, kwa sababu ya uchache wa kibajeti, hey, mimi ngoja nikupe siri bwana. Ile ngoma bwana, waalikwa walipaswa kuwa 150 na kadi tukachapisha 150 vizuri kabisa. Lakini kwanza nawashukuru sana Serena. Serena walitusupport kwa kiasi kikubwa sana kwa kutupa eneo, walitupa venue bure Serena. Asanteni sana Serena Hotel, Dar es Salaam Serena Hotel, walitupa venue bure. Lakini sasa chakula, umeelewa bana, kwa mujibu wa taratibu zao ilikuwa lazima tusaidiane kuchangia. Sasa wewe fikiria menu pale, hii nakupa siri, kesho na kesho kutwa na yeye ukitaka kufanya hivi vitu ujue menu, snacks. Snacks ni vile vitafunwa vile ambavyo vilipita pita. Alafu mimi sikupata hata kipaja cha kuku sikupata, rafiki yangu.
Hata sambusa, kwa sababu nilikuwa niko busy huko, watu vinapitishwa, watu wanachukua. Basi hata mtu mmoja hata nichukulie kiplate aniwekee, haikufanyika hicho. Zile snacks walizo, snack ya mtu mmoja ilikuwa ni dola 30 na kinywaji ni dola 5. Kwa hiyo pale snack ya mtu mmoja ilikuwa dola 35. Dola 35 ni shilingi 80,000 ya Tanzania. Sijui mnanielewa vizuri nyinyi watu? Sasa ukichukua 80,000 mara 150, ukichukua dola 35 ambayo ni sawa na shilingi 80,000, unachukua 80,000 mara 150 ni milioni 12. Hizo snacks pamoja na vitafuno. Mimi nikatumia ujanja, nikamwambia mshikaji wangu, tukamwambia bwana, turuhusu tulipie nusu, yani tutengeneze snacks kwa ajili ya watu 75 tu. Umeona bana? Akanambia sasa, ndugu yangu, unaleta watu 150 alafu unataka kuleta snacks kwa ajili ya watu 75, itakuwaje? Nikamwambia sikiliza bana, watu watakula makwao, wala mkuja kushuhudia gari ikizinduliwa. Nikamwambia nitatumia ujanja, nitawaomba wale wahudumu wakiwa wanapitisha zile snacks, watu wamesimama hivi, unamfanyia mtu hivi sha, alafu unaondoka na snack. Kwanza tutaka tuchukue sambusa moja tuikate sehemu nne, watu wakasema hiyo too much tena. Kwa hiyo tukatumia ujanja ujanja mwingi sana, kwa sababu ya hatukuwa na fedha. Ile screen peke yake ambayo tuliiweka pale ambayo watu wameiona ili gharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo unakuta ile project yote ya uzinduzi ilikuwa ni karibu milioni karibu 20. Alafu huna hiyo hela, unafanyaje? Kwa hiyo nawashukuru sana rafiki zetu wengi sana, nawashukuru NMB walitupa support, kuna vitu walivibeba, nawashukuru DSTV, nawashukuru Faidika, kuna Asupia walifanya mambo yao pale DSTV, kina Baraka walifanya mambo yao pale Serena, wote hao walitubeba. Nawashukuru Paisha, rafiki yangu Johnson Lokaza alifanya mambo mengi. Sasa kwa hiyo shughuli ile pale, yani pale wakati inaendelea ilikuwa nawaza itakuwaje, lakini bahati nzuri ikaenda vizuri mpaka ilipomalizika. Shukrani za dhati na za kipekee ni kwa vyombo vya habari ambavyo vilikuja pale siku ile, tukaanza kufanya pale interviews pale pale, na usiku ule gari likatolewa ikapelekwa Mlimani City. Na washukuru pia watu wa Mlimani City, uongozi wa Mlimani City ambao bei ya kawaida ya kuweka gari pale kwa siku ni dola 150, kwa siku tatu ni dola 450, lakini Mlimani wakasema lete dola 100 hii moja tu kwa siku zote tatu.
Yes, moja kwa moja kutoka Mlimani City. Mimi naitwa OG
Datu iko na Masoud Kipanya.
Weekend iliyomalizika, mtangazaji wa Clouds FM na vile vile.
Sasa bwana, mapokeo ya vyombo vya habari vilivyokuja siku ile na ambavyo havikuja, lakini siku ya pili kiukweli vilipokea kwa kiwango cha juu sana cha mahaba. Na vishukuru vyombo vya habari kwa niaba ya KP Motors, vyombo vya habari vilitupokea vizuri sana siku tatu zile ambazo gari ilikaa pale bana. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Feedback za watu wanataka kujua hiki, wanataka kujua hiki, wanataka kujua hiki, yote hayo tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Asante sana kwa mkurugenzi wa uzalishaji kwa maana ya Director of Production Bwana Rajab Hassan Babu, ambaye naye alikuwa yuko pale muda mrefu sana kujibu maswali ya watu. Timu yetu ya kitengo cha media ambacho kimekuwa kikukuletea hivi vitu vyote, walifanya kazi kubwa sana ya kucapture, kukamata matukio yote pale. Na huwezi amini, mawazo mengi, maswali mengi yaliyotoka pale tuliyachukua na tumesema tunakwenda kuyafanyia kazi, lakini mapokeo yalikuwa mazuri sana. Yani watu walikuwa wanasema bwana, yani kuna watu unaona wanakwambia bwana, hii kitu ni ya Tanzania, ya kwetu, sio ya Masoud Kipanya, sio ya KP Motors, ni ya Watanzania. Hii ni pride, tunakwenda kujidai nayo, kwa sababu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki tunaonekana kama tupo tupo tu, tunacheka, tunasemwa semwa vibaya, lakini kumbe tuna uwezo. Lakini ukiachana na kuifanya KP, gari KP kuwa kama ni pride kwa Watanzania, watu walikuwa wananiambia bwana, tumewafungua bwana, tumewatoa kwenye minyororo ya kudhani haiwezekani. Meseji nyingi sana ambazo tumekuwa tukipokea, sio mimi tu, hata staff wangu wamekuwa wakipokea meseji nyingi zinazoonyesha kwamba bwana, kumbe bwana inawezekana bwana. Yes, inawezekana. Katika haya ambayo tumeyafanya, kuna mshtuko ambao watu waliupata. Watu wengi sana nadhani walikuwa wanajiuliza Hili jambo lilifanyika kwa siri kubwa sana, hatukumwambia mtu. Umeelewa? Yani ilikuwa kwa miaka miwili mimi hata watu ambao nafanya nao kipindi redioni pale Clouds, watu walikuwa hawajui kabisa kabisa, hawajui. Ofisini Clouds watu hawajui. Mwananchi nakufanyia katuni watu hawajui. Of course familia nyumbani wanajua, kwa sababu lazima wahusishe katika kukutia ile moyo. Staff wangu kwa kiasi kikubwa sana na wao niliwaambia hili jambo, watu wengi sana wasilijui. Kwa nini unafanya siri? Unafanya siri kwa sababu haya mambo ukianza kuyatangaza siku ya kwanza, washauri wanakuwa wengi mno. Sasa wewe fikiria, umelianzisha, unasema jamani, tunaanza kutengeneza gari ya umeme, alafu wanakuja watu 1000, kila mtu anakupa ushauri wake. Utauchukua wanane, utauacha wanane. Jifunze kuficha mambo yako. Kama unadhani una haja ya kuwaambia watu, hakikisha ni watu muhimu ambao ni msaada, sawa? Kwa sababu kila mtu ni muhimu. Sisemi kwamba watu sio muhimu, lakini unajua mwingine sio kwamba anakukatisha tamaa kwa sababu hakupendi, kwa sababu anaona kuna mtu alijaribu hicho kitu akashindwa, akapoteza hela. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakukatisha tamaa, anakuambia ili uokoe fedha yako, sio kwamba hakupendi, hapana. Anataka usipoteze muda na fedha ambazo unakwenda kuwekeza katika jambo hili. Sasa sisi tuliendelea kwenda, si kwa sababu tulikuwa tunajua tunakokwenda. Sisi tulimkabidhi mwenye dunia yake. Tuliongea na Mungu. Tuliongea na nani? Na Mungu. Mimi nakumbuka mpaka muda, sikumbuki saa kamili, lakini ilikuwa mchana mapande ya saa 10:10, nikamwambia Mwingi wa rehema, hii sisi tunataka tujalie tuliweze ili jambo lifanikiwe. Wewe ndio ukitaka linafanikiwa, usipotaka halifanikiwi. Wewe ndio unajua ya nyuma yetu na ya mbele yetu, yanayokuja na hata yani, wewe ndio unajua kila kitu. Kwa hiyo nikamuomba pale Mwenyezi Mungu kwa niaba ya timu, si kwa sababu tulikuwa wajuzi sana au wajanja, hapana. Tulimuomba mwingi wa rehema, namzungumzia huyo aliyeumba mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani yake. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba usikate tamaa, usiende tu kindezindezi, libwage kwa mwingi wa rehema, lakini usiache kanuni. Kanuni maana yake ni principle. Principle ni science. Sawa? Principle ni science. Maana yake ukitaka jambo litokee lazima ulifanye. Na usia wa mwisho ambao nakupa, ukitaka jambo lako, kama una project unaifanya, umetengeneza timu, usiachie timu ifanye ikupe matokeo unayoyataka. You have to be there. Bloody cuckoos. Vinginevyo utaanzisha shamba la mahindi, siku ya mwisho kuja kuvuna utakuja kukutana na magugu, kwa sababu ulikuwa hauendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kila siku nakuja kukaa na timu, na unaona kuna makosa, naambia anza upya, na wengine wanakuwa wananikasirikia. Utakuja kuwasikia hapa watu ambao wengine walikuwa wananunia, kwa nini bro, si tushatengeneza bodi hapa, nishapiga rangi, unaniambia nianze moja. Tukutane kwenye sehemu inayofuata ambayo tutaanza sasa kukusafirisha. Hiki ambacho umekiona kwenye uzinduzi ni gari. Ilianzaje? Wazo lake lilianza wapi? Wazo lilianza 2020? Hapana. Mimi naitwa Masoud Kipanya kwa niaba ya timu yote ya KP Motors. Baba.